Mwaka jana, na nafikiri hili ni jambo muhimu sana, mwaka jana iko timu iliingia kwenye uwanja wetu wa Mkapa na wakachimba kwenye nyasi hizi wakaweka dawa. Matokeo yake wameleta fangasi na hasara kubwa sana kwa taifa. Imekuwa ni hasara kubwa na taifa limeingia gharama kubwa kwa sababu tu ya ushirikina uliofanyika kwenye ule uwanja. Kwa hiyo mimi ningeomba mambo matatu muhimu kwa timu zetu zote. Moja, tufanye mazoezi, tujiandae. Lakini la pili, tuwe na wachezaji wenye vipaji. Na mwisho, tuamini ya kwamba dakika 90 zinaamua mpira kwa kumtanguliza Mungu. Tukiendeleza huu ushirikina huu tutakuja kuua watu kwenye uwanja bure, na mwisho wa siku hatutapata mafanikio. Na ndio maana unaona hata kwenye mageti watu wanaingia, wengine waingie kinyume nyume, wengine wanatafuta namna wakienda kwenye dressing room, wengine sio wafanyaje. Sasa hizo bidii zote na hizo mbinu zifanyike basi kwenye mazoezi na kuwapata wachezaji wazuri ili tuweze kupunguza mambo kama hayo. Na kwa namna hiyo pia sisi kama wizara tunapiga marufuku kabisa hata mambo ya kuleta mabouncer, ya kufanya nini. Yaani inakuwa sasa kama ni fujo wakati ni sehemu ya burudani. Tungetamani kuona watoto wetu wanapenda, wanafurahi kuja uwanjani bila kuwa na hofu yoyote ile. Ukimleta bouncer aje kama sehemu ya showcase, kwa sababu na yeye ni ajira yake ya kuonyesha mbwembwe, lakini sio kwa ajili ya kukamiana na kuja kuumizana uwanjani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri pia nitakuonyesha picha, utaona hapa ndipo walipochimba na matokeo yake sasa ugonjwa ukaanza kuingia. Sasa sijajua ni timu gani, lakini unaona sasa haya yote haya yana asili kwa kiwango kikubwa sana. Unaona hapa ndio sehemu ambayo nafikiri Mheshimiwa Taritari, unaona hapa ndio sehemu ambapo wali hapa. Sasa sikuwepo, lakini hizi ni taarifa za watendaji wetu ya kwamba haya mambo ya of course ni sehemu nyingine ya mbwembwe. Wengine hata unakuta tu hamna cha maana anachofanya pale, lakini anatisha watu na nini, ila kiuhalisia ni kwamba nyasi zetu tunahitaji tuzitunze, na haya yaleta adhabu kubwa. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati namalizia ni kwamba TFF na kwa maelekezo ya wizara tayari wana VAR ambayo sasa wanamalizia mafunzo, na sisi tunataka wafanye haraka iwezekanavyo ili uwanja wetu wa Mkapa ufungwe, na pia serikali tunataka kuhakikisha kwamba na uwanja wetu wa Arusha na wenyewe utafungwa VAR. Sasa hii yote itasaidia kuondoa manunguniko na baadhi ya changamoto zinazojitokeza kwenye upande wa marefa. Sambamba na hilo, nataka tu niwahakikishie wananchi ya kwamba mashindano yetu yajayo yatazingatia vigezo vyote vya kimataifa. Na hii VAR hatuifungi kwa ajili ya mechi fulani na kuondoka. Ikishafungwa Mkapa na ikafungwa uwanja wetu wa Arusha ni permanent. Kwa hiyo kila atakayeingia mle ndani atakuwa kwenye nafasi ya kupata assistance kutoka kwenye refa wa pili ambaye ni teknolojia yetu ya VAR. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia swala la utangazaji nimelisema.